Nzuri sana, sababu unajua kuna jina ambayo liko na nguvu, na ile nguvu ya jina unakuta wewe uliyeitwa lile jina hujui hiyo nguvu, na ukishajua hiyo nguvu utajua kutakuwaje. Sasa ile nguvu unabadilisha. Sababu nakumbuka ndugu aliniuliza yeye ameitwa porini atasaidikaje, na ndio maana nikamwambia kondoo hupotelea porini. Kwa hiyo anaweza badilisha ile jina aseme kwa vile niko porini natafuta kondoo zote ambazo zimepotelea hapa porini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu nipe kibali nitafute kondoo zote zilizopotelea hapa porini.
Porini.
Kwa hivyo utakuwa bado ile jina umeliweka katika utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile mimi niliomba kwamba jina langu Amiri lisiwe tu la vita vya kidunia, liwe la vita vya kiroho, ili neno la Mungu lisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unaweza kuwa umeitwa jina, ukiangalia maana yake unakuta hii maana yake ni ya kusinya, lakini ile maana ya kusinya unaweza ukaibadilika, si ati ukatae lile jina. Ni wewe ubadilisha lile jina likae katika utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Sasa ni wewe ujue jina langu linamaanisha nini? Linamaanisha kitu fulani. Kwa hiyo hii kitu fulani kinaweza saidia nini katika nyumba ya Mungu? Na ndio maana nikakwambia ili kujua huduma yako lazima ujue jina lako linamaanisha nini, ndio sasa uanze kuchochea ile huduma uiweke upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama uliitwa kwamba wewe ni amiri, ni wewe ujue kwamba amiri ni nani. Na sasa ukishajua amiri ni nani, alafu umchukue umweke kwa upande wa Mungu ili afanye ule uamiri akiwa kwa upande wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama wewe ni Mwaisaka, ujaubadilishe ule kuwa Mwaisaka wa dunia, ukae katika Mwaisaka wa nani? Wa Mungu. Ukiwa mwanzia wa dunia, ubadilishe ule mwanzia wa dunia, ukae katika mwanzia wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kioko wa dunia, ubadilishe katika ukioko wa dunia, ubadilishe uwe katika ukioko wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa maganga wa dunia, ubadilishe ule umaganga wa dunia, uwe katika umaganga wa nani? Wa Mungu. Sababu Mungu ni mganga wa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishajua maana ya jina lako, utajua huduma yako ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua huduma yako, mimi hata sisumbuki na watu. Mimi najua mimi ni amiri, kwa hiyo mimi nang'ang'ana kufanya vile amiri anafaa kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana niliwaambia ninataka kila mtu apande kiroho, na ukishapanda kiroho utafanya vile Mungu anataka. Na ukifanya vile Mungu anataka, ni shida yangu nikufundishe vile amiri jeshi anachukua wanajeshi anawapanga, nyinyi endeni pale, nyinyi endeni pale, nyinyi endeni pale, anawapangia kwa meza. Kwa hiyo vita inaishia wapi? Kwa meza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni amiri anapanga. Hata amiri saa zingine haendi vitani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mbinu ya kushinda ako nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unakuta nyinyi endeni msimame mahali pale, nyinyi endeni mjifiche mahali pale, nyinyi endeni mjifiche mahali pale. Sasa nyinyi endeni muwashitue, saa ile watakuwa wanawafuata na sisi tunatokea nyuma, tunawamaliza. Iko kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue jina langu ni nani. Sasa jina langu linamaanisha nini? Kwa hivyo mimi katika nyumba ya Bwana mimi ni fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kama katika nyumba ya Bwana mimi ni fulani, nataka nifanye huduma nikiwa kama fulani kwa nyumba ya Bwana.
Ndio unakuta watu wako kanisani wamekaa miaka yote hawajawahi jua huduma yao ni nini, kwa sababu hawajui jina lao ni nani. Na hata ukijaribu kuingia katika huduma ya mtu mwingine hautatoshea. Lakini ukifanya huduma kulingana na jina lako, umelibadilisha limekuwa upande wa Mungu. Sasa unatumika ukiwa upande wa Mungu, vile Ibrahimu alianza kutumika akiwa upande wa Mungu, vile Sauli kuitwa Paulo akatumika akiwa upande wa Mungu, na wewe unabadilisha jina lako linakaa upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo utakuwa umejua mimi ni fulani. Sasa wewe kama umejulikana mimi ni wa kichakani, wewe ambia Mungu, Mungu nataka uniongoze nitafute kondoo zilizopotelea kichakani. Na niko hapa kichakani, lazima utapata kondoo zilizopotelea kichakani, sababu jina lako linaitwa kichakani, jina lako linaitwa njiani, jina lako linaitwa mlimani, jina lako linaitwa mvua, jina lako linaitwa ulevi, jina lako linaitwa, yani kuna majina. Sasa nitakana lile jina ulibadilisha lije upande wa Mungu. Hujue mimi ni mlevi, wacha niwe mlevi wa Mungu, nilewe na neno la Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo utajua kwamba huduma yako ni nani, ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuende tusome Isaya, ndio ujue hata kuzaliwa jina, ili upewe jina, ulipewa jina na sababu. Haja tumwangalie Yesu. Jina lake lilitabiriwa kitambo sana na likapewa nguvu. Kwa hiyo hata alipoamka, hata ukijaribu kumpiga vita hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama na nguvu ya jina lako umeibadilisha, unajua kwamba mimi ni jeshi fulani. Sasa unakuja upande wa Mungu upigane ule wanajeshi ukiwa pamoja na Mungu, hakuna mtu atakushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wengi tumeokoka. Sasa huyu wewe unaitwa fulani, alafu unajaribu kukaa mahali mtu mwingine yuko. Ndio unakuta makanisa imejaa malumbano, sababu mtu hajui sehemu yake, mtu hajui anafanyia nani kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hata nikienda kanisani nikose kupewa kiti cha mbele, mimi sina shida, sababu najua mimi sifanyii hawa watu kazi. Halo, ninamfanyia Mungu kazi. Kwa hiyo ile mahali nitaambiwa njoo ukae hapa, hapo ndio nitaketi. Na hata mtu asiponiona ninashukuru Mungu sana, sababu kujiinua huwa sipendi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukijiinua utashushwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hebu niambie, wewe umejiinua, umeenda umeketi hapo mbele, alafu uambie we simama hapo, fulani aketi, wewe enda keti mahali pale. Watu wote wameona. Tena labda kuwe na mtumishi ambaye ni anaongea na mic, we toka hapo, nenda keti pale. Na wewe ulikuwa umejiweka hapo mbele, we ni mtumishi.
Kumbe hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa kule nyuma, waambie fulani njoo hapa, unakuja unapewa kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata tukienda miracle service, using'ang'ane tu lazima upewe kiti cha mbele. Sasa hii kuna mpangilio wa corona. Wewe akiomba Mungu upewe kiti cha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naamini mkiwahi mapema, ukiingia ndani, kaa ndani mpaka mahubiri yaanze kuhubiri. Sababu ukisimama mwingine akiona hakuna kiti hakuna mtu anakuja na keti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahakikisha umeketi mpaka mahubiri yamefanya nini? Ama umeketi mpaka wapange watu sasa, kabla mahubiri wapange watu. Wakishapanga watu, hapa hakuna mtu ataketi kwa kiti cha mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua jina lako ndiyo huduma yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina lako ndiyo huduma yako.
Huduma yako.
Tumeelewana?
Kwa hiyo mimi nikiimba, ninaimba kama Amiri. Halo. Nikihubiri, nihubiri kama Amiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukijua jina langu ni hivi, na wewe uombe maombi kuambatana na jina lako, huduma yako itakuwa rahisi. Hata mtu akijaribu kukutoa mahali uliko, yeye akikaa hapo, watu wanashangaa, na huyu anafanya nini hapa? Anahubiri, si hata wamsikii, amesimama kwa nafasi yako. Wewe ukija tu hivi ukisema tu haleluya, shangwe na vigelegele, sababu hiyo ni nafasi yako. Na ukiwa kwa nafasi ya mtu mwingine mtakosana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ile nafasi si yako, kwa hiyo mwenye hiyo nafasi amekuja, mtakosana. Usifikirie mtu utamuona akihubiri vizuri useme hata wewe ukisimama pale utahubiri. Usione mtu akiomba vizuri useme na wewe ukipewa uombe utaomba vizuri. Jua huyu mtu ako kwa nafasi yake. Wewe ukiambiwa omba, kitu cha kwanza unafaa kufikiria, ambia Mungu, nimeambiwa niombe na ninajua ni wewe ninakutumikia. Ninaposimama pale, naomba uwepo wako ukaniongoze kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na ukiomba ombi kama lile na ukiwa ndani ya jina lako, sababu ile jina utakuwa tayari umeshalibadilisha, linafanya kazi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu atakuongoza kuomba. Na sasa utakuwa ukiomba, utashtukia tu mtu akisema, jamani dada, ulipokuwa ukiomba, unajua ile shida ulitaja ni mimi niko nayo, na ulipoomba imeisha. Kwa sababu wewe umesimama kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wengi tunang'ang'ania sehemu za watu, kwa vile ile utukufu unang'ang'ana na wewe ukae kama wao, na uwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, kuna mtu anaweza kaa kama mimi? Halo.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana niliwaambia kama unatamani huduma, kwa hiyo hata nikifa nitamani tu, tamani na wewe ufe saa hiyo hiyo, tukufe wote.
Bado naendelea huduma.
Halo.
Hello.
Tukufe wote ama?
Bado naendelea huduma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusome Isaya 9.
Isaya.
Na jambo lingine, katika maombi ya kila jioni, kila mtu atakuwa anatoa neno la himizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unatafuta mstari wako, neno la himizo. Na huku tuko mashambani, tunapendelea kutumia Kiswahili sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka, unajua huku ni mashambani, kuna wengine hawakusoma. Kwa hivyo tukitumia Kiingereza utakuta mtu mwingine hata ajui ulikuwa unasema nini.
Kusikiza hivyo tonde hivyo vitu utajua.
Isaya 9.
Isaya 9 kuanzia mstari wa 4.
Utajua tu. Utajua.
Unajua tunataka saa ile linanenwa ujue vile utaomba. Sasa kama hujaelewa utaomba nini? Hapa tuko hapa kila mtu aelewe. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Nataka kila mtu ahudumu. Halo. Na hivi vile nawafundisha, utafika mahali ukisema Bwana Yesu asifiwe, mimi naitwa fulani fulani, nashiriki Super Power. Mwingine anasema asante, huyu ndiye atatupa neno la Super Power. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utatoroka?
Utoroki.
Eh? Dada, mbona unacheka? Utatoroka? Eh? Umefika tu hivi. Wakasema hey, watu wanajitambulisha, Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu amenipa kibali cha kuja kushiriki pamoja na nyinyi siku ya leo, lakini mimi ni mshirika wa pale Super Power Ministry pale Eldoro C. Mbarikiwe sana. Halafu nasikia tu saa ile ya neno, dada yule wa Super Power njoo tukatufundishe kwa neno.
Na inakuwaga hivyo, si uongo.
Sasa naanza, hata Biblia yenyewe si kubeba.
Inakuwaga hivyo.
Sasa hey, nitafanyaje? Sasa nataka katika haya maombi uwe unatoa katika mistari mistari, ili mistari ikae kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Ili wakiku